أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون، لأن وصية التقوى هي وصية الله للأولين والآخرين، كما ثبت ذلك في كتابه العزيز في قوله تعالى: ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. وقال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال صلى الله عليه وسلم: أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة. أما بعد، ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na usieni bila kuisahau kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani wasia huu wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndio wasia pekee ulioteuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu waliopewa kitabu kabla yetu, Mayahudi na Manasara na wengineo. Na vile vile wasia huo huo Allah subhanahu wa ta'ala akatuhusia sisi. Allah anasema katika Qur'an, walillahi ma fi samawati wa ma fil ard, na viko katika milki ya Allah vyote vilivyoko mbinguni na vilivyoko ardhini. Walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, na kwa hakika tuliwahusia umma tuliowapa kitabu kabla yenu na vile vile tukahusieni nyie mumche Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile tutambue ya kuwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndio njia moja pekee itakayotufanya sisi kuweza kuishi vyema hapa duniani na vile vile kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile ukiwa mbali na uchamungu, wewe utakuwa unaishi maisha yasiyokuwa mazuri hapa duniani, na vile vile kwa Allah subhanahu wa ta'ala utakutana na yeye hali ya kuwa amekughadhibikia. Ndugu zangu katika imani, muhadhara huu unwani yake inasema Nawaqidul Islam, vichanguzi vya Uislamu. Na sababu iliyompelekea mpaka kuchagua mada hii ni kutokana na wengi miongoni mwa Waislamu huenda akawa yupo anajulikana kuwa ni Muislamu na vile vile anajitambua kuwa yeye ni Muislamu, lakini kumbe muda mrefu umepita na kashatoka ndani ya Uislamu bila kujitambua. Vile vile hivyo vichanguzi vya Uislamu vipo vingi, na hapa hatuwezi kuvitaja vyote, bali kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala nitataja kichanguzi kimoja ama viwili. Kicha kwanza kabisa tuweze kutambua nawaqidul Islam ni kitu gani. Nawaqidul Islam hiya al-umuru allati idha wujidat 'inda al-'abdi kharaja min dini al-islam bil-kulliyya wa asbaha bisababiha kafiran au murtaddan an hadha ad-din. Nawaqidul Islam ni mambo ambayo yakipatikana mambo hayo kwa mja, basi moja kwa moja mambo yale yanampelekea kuweza kutoka ndani ya Uislamu, na inapelekea mambo yale moja kwa moja au kutokana na sababu ya mambo yale akawa ni kafiri au akawa ni murtad, mtu aliyotoka ndani ya Uislamu. Vile vile hivi vichanguzi vya Uislamu, mtu aweza akawa ametekeleza kimoja ama viwili akasema kuwa yeye bado yuko ndani ya Uislamu. Hapana, mtu ukiwa na kimoja kati ya hivyo vichanguzi vya Uislamu, basi moja kwa moja wewe unakuwa umetoka ndani ya duara la Uislamu. Ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'an na kutuelekeza kujiepusha na kutoka toka ndani ya Uislamu, kujiepusha na kuachana na msimamo wako uliokuwa nao, ama ukawa mguu nje mguu ndani. Anatuambia wala tanqudhu al-aymana ba'da tawkidiha, na wala msivunje viapo mlivyoviapa baada ya kuvitilia mkazo viapo vile. Ushajenga imani ya kwamba unamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, unamwamini mtume wake sallallahu alayhi wasallam, na vyote ambavyo vinahitajika kuaminiwa wewe ukaviamini, basi unaambiwa usiwe ukawa unachezea imani yako. Shikamana na msimamo wako ule, shikamana na imani yako ile, itekelezee kazi imani yako na yote ambayo yameweza kuamrishwa. Nukta ya pili ni al-Islam. Tumeweza kutaja nawaqid maana yake. Je, Uislamu ni kitu gani au una maana gani? Al-Islam huwa al-istislamu lillahi bitawhid wal-inqiyadu lahu bit-ta'a wal-bara'atu min ash-shirki wa ahlihi. Huwa al-istislamu lillahi bitawhid, ni kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa tauhidi. Tutakuja kujua maana ya tauhid. Wal-inqiyadu lahu bitaa, na vile vile kumtakasia yeye taa. Walbara'atu min ashirki wa ahli, na vile vile kuwa mbali ama kujiweka mbali na shirki na washirikina. Ukiwa wewe Muislamu lakini ukawa haya huna haya, hujajisalimisha moja kwa moja kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ama ukawa una chembe chembe za ushirikina, ama ukawa unafungamana na washirikina katika mambo yao kwa kuogopea kutengwa na mambo mengineyo, wewe Uislamu wako utakuwa na mataka mataka. Wa tauhid, ama tauhid huwa ifradullahi bil ibada, ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa ibada, bi an yuj'ala al-ma'budu wahida au bi an yaj'ala al-ma'budu wahida, mtu yule ajalie na kumfanya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni mmoja katika ibada zake, badala an yakuna al-ma'budu alihatan mutafarriqa, badali ya kuwa yule mwenye kuabudiwa ni miungu mingi iliyokuwa tofauti tofauti, unaachana nayo yote, wewe unakuwa unamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'an, wama umiru illa liya'budu ilahan wahida, na wala hawakuamrishwa na manabii zao isipokuwa wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni mmoja.
La ilaha illahu, hakuna mola wa haki, hakuna mola anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Subhanahu amma yushrikun, ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na mambo ambayo wanamshirikisha nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile Allah amesema katika Qur'ani, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin, na wala hawakuamrishwa na manabii zao isipokuwa wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakasia yeye dini. Wa hadha huwa alislam, na huu ndio Uislamu. Wa huwa ad-dinu al-qayyim, na ndio dini iliyonyoka kabisa, iliyotengemaa. Qala Allah ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, inil hukmu illa lillah amara alla ta'budu illa iyyah dhalika ad-dinu al-qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Inil hukmu illa lillah, hakuna hukmu isipokuwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amara alla ta'budu illa iyyah, ameamrisha Allah subhanahu wa ta'ala usije ukaabudu isipokuwa yeye mwenyewe. Dhalika ad-dinu al-qayyim, kufanya hivyo kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiyo dini pekee iliyotengemaa. Walakinna akthara an-nasi la ya'lamun, lakini wengi miongoni mwa watu hawatambui jambo hilo, kwamba kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala bila kumshirikisha na kitu chochote kile ndio dini iliyotengemaa. Hilo jambo halitambuliki, na ndio maana tunashuhudia mengi katika zama zetu hizi. Unakuta mtu ni Muislamu, anatambulika ni Muislamu, anaitwa Muhammad, anaitwa Saleh na majina mengine mengi, anaingia msikitini unaswali naye, lakini ukimchunguza swala yake anayoswali, kiunoni ana hirizi amelivaa, kuna lingine limepita kwenye mabega mpaka kiunoni, kwenye shingo, kwenye mikono, vyote vile amevivaa akiamini ya kuwa vitu vile vinamkinga kutokana na shari. Au nakuta mtu amepata mtoto, lakini baada ya mtoto yule tu kuzaliwa, moja kwa moja anamvalisha kikamba kwenye mkono, ni Muislamu, akiitakidi ya kuwa kikamba kile au kihirizi kile kitamlinda mtoto yule kutokamana na hasad na ain na mambo mengine mabaya. Swali la kujiuliza ambalo ni dogo tu, mtoto yule amekaa ndani ya tumbo la mama yake miezi 9, hujui alivyo, nani alikuwa akimlinda na akimepusha na shari tofauti tofauti? Je, huyo aliyekuwa akimlinda wakati humuoni ndio ashindwe kumlinda mtoto wako yule akiwa kashatoka ndani ya tumbo la mama yake? Utakuta yote haya yanafanyika na mtu anadai kuwa ni Muislamu na anaitakidi yote anayoitakidiwa na Uislamu, lakini hayo anakuwa ni mwenye kuyafanya. Katika Uislamu, ama tafsiri ya neno Uislamu, kuna walinqiyadu lahu bitaa, ay ma'a tauhid tanqadu li awamiri llahi jalla wa ala fataf'aluha wa tatruku ma naha Allahu anhu wa tajtanibuhu. Wat-ta'atu tashtamilu fi'la al-ma'murat wa tarka al-manhiyat, fala yakfi i'tiqadu al-wahdaniyati biduni al-amal. Wal-inqiyadu lahu bita'a, na maana yake na kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtii, ay kwa tauhid. Maana inqiyad huwa ittiba'u bil awamir, ni kumfata Allah subhanahu wa ta'ala kwa vitendo, yani ukatekeleza yale yaliyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile ukayaacha yote yaliyokatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile ukajiweka mbali nayo. Lakini kuamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala bila kumpwekesha au bila kutekeleza matendo, Inakuwa imani yako haina kazi yoyote. Mathalan, Allah ametuamrisha tusali, wa aqimu salah, na msimamishe sala, lakini wewe ukaamini tu kwamba Allah yupo na ndio Mungu peke yake, lakini ukawa husali, imani yako wewe inakuwa ni vumbi lenye kupeperuka, haitokusaidia kitu chochote. Walbara'atu min ash-shirki wa ahlihi, fala yakfi anna al-insana la ya'budu illa Allah, fala budda an yatabarra'a min ash-shirki wa ahlihi. Haitoshelezi kwa mtu ya kuwa haabudu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ni wajibu kwake yeye na ni lazima, hakuna budi ajiweke mbali vile vile na shirki na vile vile kujiweka mbali na wale washirikina. Wayatakidu butlanuhu wa kufru almushrikin, na vile vile mtu yule ni lazima kwake yeye aitakidi ndani ya moyo wake juu ya ubatili wa ushirikina na vile vitu ambavyo vinavyoabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Inabidi aamini moja kwa moja ya kuwa vitu hivyo havifai na atakayefanya vitu hivyo anapata madhambi, na vile vile ajiweke mbali na washirikina na akufurishe washirikina, na vile vile awachukie, na vile vile aweke uadui kama vile ambavyo wao wanafanya uadui na Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile ambavyo makafiri wanafanya uadui na Waislamu. Vile vile ikiwa hali hiyo, bali ni wajibu kwa Muislamu kufanya kama hivyo hivyo. Kafiri hakupendi, hapendi dini yako, hampendi Mola wako, basi wewe ukimpenda yule kafiri ukapenda mambo yake anayoyafanya na mengine mengi anayoyafanya yeye, moja kwa moja wewe unakuwa unamuunga mkono kwa njia moja au nyingine. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'an, qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima walladhina ma'ahu, imekuwa kwenu kiigizo chema kutoka kwa Ibrahim alayhi salam na wale ambao alikuwa pamoja nao waliomwamini Ibrahim alayhi salam. Kiigizo gani hicho? Idh qalu liqaumihim, pindi pale waliposema kuambia watu wao, familia zao, inna buraa'u minkum, hakika yetu sisi tuko mbali na nyinyi, wa mimma ta'buduna min dunillah, na vile vile tuko mbali kabisa na vile mnavyoviabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Kafarna bikum, tumewakufurisha nyinyi, tumewakataa kabisa, sio miongoni mwa sisi. Wabada bainana wa bainakumul adawa, na imekuwa wazi baina yetu na baina yenu uadui, walbaghdau abada, na vile vile na chuki zimedhihiri baina yetu na baina yenu bila kufichika. Hatta tu'minu billahi wahda, ili yote haya yaondoke mpaka pale mtakapomwamini Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Lakini ikiwa hammuamini Allah subhanahu wa ta'ala na mnamwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, hatuwezi kuwa marafiki, hatuwezi kushirikiana, hatuwezi kupendana, bali tutazidi kuwa maadui. Lakini cha kustaajabisha na cha kusikitisha kwa Waislamu wa sasa, unakuta yeye anampenda kafiri na mpaka kusifia vitu vyake, na sometimes unakuta anamsapoti kafiri na kumpa nguvu kuliko anavyompatia nguvu Muislamu mwenzake. Hili ni kosa ndugu zangu katika imani, na mtu akifanya hivyo anakuwa anazidi kuwapatia nguvu makafiri. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir, hutokuta watu, sampuli ya watu wanamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na anaiamini siku ya mwisho, Yuwaduna man hadda Allaha rasula, wanawapenda na kuwafanya vipenzi wale ambao wanampiga vita Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile wanampiga vita mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Huwezi kuwakuta watu hao, hawapo, lakini zama zetu hizi wapo wanawapenda wanaompiga vita Allah subhanahu wa ta'ala, wanaunga mkono wanaompiga vita mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah anasema walau kanu abaahum, hata kama wakiwa ni baba zao. Ikiwa baba yako mzazi anampinga Allah subhanahu wa ta'ala, anampinga mtume sallallahu alayhi wasallam, basi wewe huna budi kumtenga, kama alivyofanya Nabii Ibrahim alayhi salam. Aliachana na familia yake yote, baba yake mzazi, watu wake aliachana nao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Au abnaahum, ama watoto wao, au ashiratahum, ama familia zao, au ikhwanahum, ama ndugu zao. Watu hao hawapo. Ukikuta mtu ana uadui na Allah subhanahu wa ta'ala, ana uadui na dini ya Uislamu kwa ujumla, ana uadui na Waislamu, moja kwa moja mtu huyo hafai kuwa rafiki wala hafai kuwa kipenzi. Allah anatuambia vile vile katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tattakhidhu aba'akum, msiwafanye baba zenu, wa ikhwanakum, na ndugu zenu, auliyaa, kuwa ni vipenzi. Kwa sababu gani msiwafanye hivyo? Inistahabbu al-kufra ala al-iman, wakipenda ukafiri kuliko imani, kuliko Uislamu. Waman yatawallahu minkum, na yoyote yule atakayewanusuru na kuwapenda miongoni mwenu, faulaika humu dhalimun, basi atambue ya kuwa watu hao ndio wale watu waliopotea na kuzidhulumu nafsi zao. Kwa hiyo kuwapenda na kuwanusuru na kuwa karibu nao, wewe moja kwa moja wewe unakuwa ni miongoni mwa watu hao, kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yoyote yule atakayejifananisha na watu wa sampuli fulani, watu wa aina fulani, basi yeye atakuwa ni miongoni mwao. Ukijifananisha na kafiri na vitu anavyovifanya, basi wewe utakuwa ni kafiri. Ukijifananisha na washirikina, utakuwa mshirikina. Ukijifananisha na watu wengineo wengi tu ambao wako nje ya maadili ya Uislamu, basi moja kwa moja wewe utakuwa ni katika wao. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tattakhidhu aduwi, msiwafanye maadui zangu, wa aduwakum, na maadui zenu, auliyaa, ni vipenzi. Ikiwa ni Muislamu moja kwa moja na unampenda Allah subhanahu wa ta'ala, unampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, wale ambao ni maadui zake Allah, bali tambua kuwa ni maadui zako wewe vile vile. Ukiwapenda na kuwanusuru, unakuwa unawapa nguvu ya kuzidi kumfanyia uadui Allah na kumfanyia uadui Mtume sallallahu alayhi wasallam, na vile vile unakuwa ni sababu ya Uislamu kurudi nyuma bila wewe mwenyewe kujitambua. Ndugu zangu katika imani, walislamu lahu nawaqidun faqad yadkhulu al-insanu al-islama lakin yartakibu shay'an au ashya' tukhrijuhu min al-islam wa huwa yadri au la yadri, fayajibu ala al-insan ma'rifatu hadhihi an-nawaqid. Na Uislamu una vichanguzi vyake, kama vile udhu una vichanguzi vyake. Ukiwa na udhu ukatokwa na upepo, udhu wako umeharibika. Vile vile Uislamu una vichanguzi, ukivitekeleza vichanguzi hivyo au ukawa na kimoja kati ya hivyo, basi Uislamu wako wewe unabatilika. Mtu aweza akawa ni Muislamu asubuhi, jioni akawa ni kafiri, au mtu aweza akawa ni Muislamu lakini akafanya mambo ambayo yanamtoa ndani ya gurudumu la Uislamu, hali ya kuwa hatambui yeye mwenyewe au anatambua. Kwa hiyo kutokana na hayo yote, Inapaswa kwa Waislamu kuyatambua haya na kuweza kutambua ni vipi hivyo ambavyo vinamfanya mtu aweze kubaki ndani ya Uislamu ama aweze kutoka ndani ya Uislamu. Ndugu zangu katika imani, ama an-naqidul awwal, ama kichanguzi cha kwanza katika hivyo vichanguzi vya Uislamu ambavyo vinaharibu Uislamu wa mtu, ashirku fi ibadati llah, shirki katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Washirku fi istilah, ama shirki katika istilahi au fi shar'i, huwa an yattakhidha al-'abdu lillahi nidan yusawihi bihi fi rububiyyatihi au uluhiyatihi au asma'ihi wa sifatihi. Shirki maanake ni mtu kumfanya au kumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala mshirika, na mshirika yule anamfananisha na yeye, anamweka sawa kwamba mshirika huyo yupo sawa na Allah subhanahu wa ta'ala fi rububiyatihi, katika uungu wake, wa uluhiyatihi, na katika kuabudiwa kwake, yani tauhidul uluhiyya, tauhidi ya uungu ya kufanyia ibada, yani kwamba nikimfanyia huyu ni sawa sawa nimemfanyia Allah subhanahu wa ta'ala, au asmaihi wa sifatihi, au majina yake Allah subhanahu wa ta'ala, ukachukua jina la Allah ukampatia asiyestahiki jina lile, ama ukachukua sifa yake Allah subhanahu wa ta'ala, sifa ile ukaipeleka kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mathalan, miongoni mwa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye ambaye mwenye huruma zaidi kuliko kitu kingine. Ukachukua huruma ile ukaipeleka kwa mwanadamu, ama ukamfananisha mwanadamu kwamba yule jamaa ana huruma kama vile Mungu, hapo unakuwa wewe moja kwa moja umefanya shirki. Na vile vile Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala pamoja na masheikh wengine wamefasiri shirki kwa kusema washirku huwa sarfu shay'in min anwa'i al-ibadati li ghairi Allah ta'ala. Shirki maana yake ni kuhamisha kitu chochote katika aina za ibada ambazo ibada hizo zinamhusu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, ukaichukua ibada ile ukaipeleka kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo ndio shirki. Mathalan, kwenye kuabudu au katika ibada ya kuchinja, ukaenda kuchinja kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukamwaga damu ya mnyama kwa ajili ya mizimu, ukamwaga damu kwa ajili ya makaburi na vinginevyo vingi, moja kwa moja hapo wewe unakuwa umeihamisha ibada inayomhusu Allah subhanahu wa ta'ala na umeipeleka kwa asiyestahiki ibada ile, na kufanya kwako hivyo wewe moja kwa moja unakuwa umemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na hiyo inakuwa ni shiriki kubwa, inakutoa ndani ya gurudumu kubwa la Uislamu. Ndugu zangu katika imani, wal ibadatu ismun jami'un, na ibada ni jina ambalo limekusanya likulli ma yuhibbuhu Allah, kila ambalo analipenda Allah subhanahu wa ta'ala, wa yardahu, na vile vile analiridhia, minal a'mali wal aqwal, miongoni mwa matendo na vile vile miongoni mwa maneno, aldhahiratu wal batina, matendo yaliyokuwa dhahiri na matendo yaliyofichikana, ama maneno ya dhahiri na maneno yaliyofichikana. Lakini ikawa jambo lile analipenda Allah subhanahu wa ta'ala, basi moja kwa moja jambo lile linakuwa ni ibada. Ukilifanya jambo lile kwa asiyekuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala, wewe unakuwa umemfanyia shirki Allah subhanahu wa ta'ala, na moja kwa moja kuna uwezekano wa kutoka ndani ya Uislamu bila mwenyewe kujitambua. Ndugu zangu katika imani, wa hadhihi al-ibadatu la tasihhu illa bishartain, na tutambue kuwa hizi ibada Ibada ya swala, ibada ya kuchinja na ibada nyinginezo nyingi haziwezi kusihi, haziwezi kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa mpaka masharti mawili yapite. Shartu al-awwal, sharti la kwanza, al-ikhlas, ni ikhlas. La budda an tukhlisa niyyataka lillahi jalla wa ala, hakuna budi kuitakasa nia yako kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bi an takuna salimatan min ashirk, nia yako iwe imesalimika moja kwa moja kutokana na shirki. Fa in kana fiha shirkun, ikiwa ndani ya nia yako au ndani ya moyo wako au ndani ya ibada yako unayoifanya kuna shirki, fa innaha la tuqbal, ibada hiyo ambayo umenuia kuifanya haiwezi kukubaliwa. Qala Allah ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad uhiya ilayka, na kwa hakika tumeshusha wahi kwako wewe Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ila alladhina min qablika, na vile vile tumewateremshia wahi wale waliokuwepo kabla yako katika mitume na manabii ufuatao, la in ashrakta, laiti kama utamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo yako unayoyafanya, katika ibada zako unazozitekeleza kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, la yahbatanna amalu, moja kwa moja yataharibika na kubatilika matendo yako. Ukifanya shirki tu, hata kama umeishi miaka 50, miaka 60, hujai kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, umefanya ibada nzuri tu, lakini katika umri wako siku moja tu ukamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi yale matendo yote uliyoyafanya nyuma yanaweza kubatilika na kuharibika. Kwa hiyo shirki, ndugu zangu katika imani, ni jambo ambalo kila mmoja inapaswa aweze kujikinga nalo. Inapaswa kila mara aya anajichunguza, je, mimi nipo sehemu gani? Je, nishamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala au la? Kwa hiyo ni jambo ambalo kila mmoja inabidi ajichunguze na kujitambua. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'an kwa jumla sote, walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun, laiti kama wangalimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, lahabita anhum ma kanu ya'malun, yangeharibika kwa wao yote waliokuwa wakiyafanya katika ibada. Sote sisi mathalan tumeswali hapa, tunaamini kuwa swala tuliyoiswali tumeswali kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala, lakini baada ya kutoka tu hapa msikitini tukaenda kufanya ibada nyingine ambayo inamhusu Allah subhanahu wa ta'ala, ila tukaipeleka kwa asiyekuwa yeye, basi hii swala tuliyoiswali sasa hivi na mengine yote yaliyokuwa nyuma tumeyafanya, yote yanabatilika na yote yanakuwa ni habaa mansura, vumbi lenye kupeperuka. Hilo sharti la kwanza ndugu zangu katika imani. Ama sharti la pili, fahuwa almutabaa an takuna muwafaqatan li sunnati rasuli sallallahu alayhi wasallam, ni kufata iwe lile jambo unalolifanya limeafikiana na sunna ama na mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fala yakunu fiha ibtida'un wa ihdathun liqawlihi sallallahu alayhi wasallam, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Isiwe ndani ya ibada ile unayoifanya kuna bid'a, kuna uzushi ama kuna mambo yaliyozushwa na mengineyo. Kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, yoyote yule mwenye kufanya jambo la kiibada, jambo lile umekusudia kwamba ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini jambo lile likawa ndani yake hakuna mafunzo ya Uislamu, hakuna mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi moja kwa moja jambo lile unarudishiwa wewe mwenyewe, hata kama umelifanya kwa ikhlas kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala, lakini likawa halina dalili, umefanya ibada ambayo haina dalili, Allah hakuielekeza wala Mtume hakuwahi kuielekeza, basi moja kwa moja ibada ile wewe unarudishiwa wewe mwenyewe. Na hata kama ukaipoteza katika maisha yako yote ibada ile ndio ukawa unaifanya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna kitu utakachokikuta. Ndugu zangu katika imani, Allah anatuambia katika Qur'an akiongelea juu ya hii shirki ambayo ndio kichanguzi cha kwanza cha kumtoa mtu ndani ya Uislamu ama cha kuharibu Uislamu wa mtu. Inna Allah, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, la yaghfiru an yushraka bihi, hamsamehi yoyote yule anayemshirikisha yeye. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na anasamehe dhambi isiyokuwa ya shirki kwa yule anayemtaka. Wa man yushrik billahi, na yoyote yule atakayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, faqad khasira khusranan mubina, mtu huyo anakuwa amepata hasara, hasara iliyokuwa ya wazi kabisa. Na katika aya nyingine anasema faqad dhalla dhalalan ba'ida, huyo atakuwa amepotea upotofu wa wazi kabisa, upotofu wa mbali, haonekani hata alikoelekea. Ndugu zangu katika imani, Allah vile vile anatuambia katika Qur'an, innahu man yushrik billahi, hakika ya yule ambaye anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, mtu huyo moja kwa moja Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha kwake yeye pepo. Wa ma'wahu an-nar, na maeneo yake mtu huyo ni motoni, katika moto wa Jahannam. Wa ma lidhalimina min ansar, na hawana wale madhalim watu watakaowanusuru kutokana na hiyo adhabu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu mathalan akiwa mshirikina na akifa na ushirikina wake, basi haya ndio atakutana nayo. Lakini kama atatubia kabla ya kuondoka hapa duniani, basi moja kwa moja Allah subhanahu wa ta'ala ataipokea tauba yake mtu huyo kabla hajafikiwa na mauti. Ndugu zangu katika imani, washirku naw'an, na shirki ziko aina mbili ambazo ni aina kuu. Ya kwanza kabisa shirkun akbar, shirki kubwa, wa huwa sarfu shay'in min anwa'i al-ibadati li ghairi Allah. Na shirki kubwa ni ile ambayo ni kuhamisha chochote katika aina za ibada kuipeleka kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha an-naw'u yukhriju sahibuhu min al-milla au min al-islam. Na aina hii, shirki kubwa hii, ama hii shirki ya kutoa ibada inayomhusu Allah ukaipeleka kwa asiyehusika na ibada ile, inamtoa mtu ndani ya Uislamu. Wa yuharramu ala sahibihi dukhul aljanna, na inaharamishwa kwa huyu mwenye shiriki hiyo kuingia katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yukhalladu fi nar, na mtu huyo atakaa milele katika moto wa motoni, na vile vile matendo yake yote aliyoyafanya yanakuwa yameharibika, na mtu kama huyo vile vile inahalalishwa damu yake na vile vile mali zake. Mtu akiwa amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ametoka ndani ya Uislamu moja kwa moja, ameritadi, damu yake inakuwa ni halali na mali zake zinakuwa ni halali. Hiyo ni aina ya kwanza. Aina ya pili ya shirki, ashirku al-asghar, shirki ambayo ni ndogo. Wa hadha la yukhriju sahibuhu min al-milla, na hii shirki ndogo haimtoi aliye na shirki hiyo ndani ya Uislamu. Wa huwa anwa'u, na hii shirki ina aina nyingi tofauti. Awaluha, ya mwanzo katika shirki hiyo, shirkun fil alfaz, shirki katika lafudhi, katika maneno. Kalhalfi bighairi llah, kama vile kuapa kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kula kiapo kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Mathalan ukasema mama yupi mkiapo, yani ukaapa kwa kitu ambacho sio Allah subhanahu wa ta'ala, ama ukasema mtume simama, hivi vyote ni viapo. Kwa hiyo ukaapia kwa kutumia maneno hayo na maneno mengine ambayo tutaweza kuyataja, mtu huyo unakuwa umefanya shirki ambayo ni shirki ndogo. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man halafa bighairi llahi, yoyote yule atakaye apia na kula kiapo kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, Faqad kafara, mtu huyo atakuwa amekufuru au ashraka au amefanya shirki. Na anachuoni amefafanua hapo akasema shirki hiyo inayokusudiwa hapo ni ile shirki ambayo ni ndogo, haimtoi mtu ndani ya Uislamu. Wa mithlu qaul, na mfano wa kauli ambazo wengi tunazitumia, laula Allahu wa anta, laiti kama sio Allah subhanahu wa ta'ala na wewe umeokoka, ama mtu amekuja akakusaidia jambo, ulikuwa umekabwa, umeshikika kisawasawa, umeishiwa, mtu akakuletea chochote kile, moja kwa moja pale ukasema laiti kama sio Allah subhanahu wa ta'ala na wewe hapo, mimi leo ningekufa njaa. Hii inakuwa ni shirki, lakini shirki hii inakuwa ni ndogo. Au mtu akasema masha Allah wa shikta, ametaka Allah subhanahu wa ta'ala vile vile na umetaka wewe. Kwa hiyo unakuwa unafanya kama vile kuna mahusiano baina ya huyu mja na Allah subhanahu wa ta'ala katika kupanga mambo. Kufanya kwako vile kunakuwa umefanya shirki, lakini shirki ile inakuwa sio shirki kubwa, bali inakuwa ni shirki ndogo. Hii inakuwa ni shirkun fil alfadh, shirki katika maneno ambayo tunayatamka na ndimi zetu. Aina ya pili ya shirki ndogo, shirkun khafiyun fil qulub, shirki ambayo imejificha ndani ya nyoyo. Wa huwa anwa'un, na hii vile vile ina aina. Al-awwal, aina ya kwanza, riya'ul munafiqina alladhina hum fi darki al-asfali minan nar, ria, kujionyesha kwa wanafiki, wanafiki ambao watakuwa katika shimo la chini zaidi katika moto wa Jahannam. Ni wale ambao alladhina yurauna an-nasa bi'amalihim, hawa ni wale watu ambao wanawaonyesha watu matendo yao wanayoyafanya. Mathalan, wayataqiduna biqulubihim al-kufr, na wanaitakidi ndani ya nyoyo zao ukafiri. Mathalan, mtu unakuta amejiweka wazi na kujulikana kuwa ni Muislamu, anashirikiana na Uislamu, lakini kumbe mtu yule ni adui mkubwa wa Uislamu. Mtu huyu ndio ambaye anaitwa munafiki. Yaani ule Uislamu wake anakuwa anauonyesha mbele za watu tu ili isabike kuwa ni Muislamu, lakini kumbe ni kafiri. Kwa hiyo mtu kama huyu anakuwa akifa katika hali hiyo, moja kwa moja yeye anaenda kudumu katika moto wa Jahannam kwa kosa la kuwa munafiki. Vile vile arriyau alladhi yahsulu min almuslim, ipo ria nyingine kujionyesha kwamba kunatokea kwa Muislamu tu, kuteleza. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, li ashabihi lamma kharaja ilayhim, alisema kuambia masahaba zake baada ya kutoka kwa wao, wa hum yatadhakaruna dajjal, na hali ya kuwa wao wanakumbushana na kumtaja Masihi Dajjal, jinsi yatakavyokuwa, mambo yatakavyokuwa, na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala awaepushe naye. Faqala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ala ukhbirukum bima huwa akhwafu alaykum indi, je, nisiwapeni habari nyinyi juu ya jambo ambalo ninaliogopea zaidi kwenu nyinyi? Qalu, wakasema masahaba, tuambie. Arriya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema jambo ninaloliogopea zaidi kwenu nyinyi kuliko Masihi Dajjal ni ria. Yaqumu ahaduhum faisalli, Mtume anasema anasimama mmoja wao anasali, wayuzayinu salatahu, na anaipamba swala yake, yani anaswali vizuri, anaswali kwa nguzo za swala zinavyotakikana, anarukuu vizuri, anasujudu vizuri kwa khushu'. Lima yara min nadhiri rajuli ilayhi, kwa kile anachokiona kuangaliwa na mtu kwake yeye. Unakuta umeingia msikitini hapa, unataka usali, kando yako kuna mtu amekaa pale. Kwa hiyo ukaanza kuipamba swala yako, ukaanza kuswali vizuri kwa khushui kabisa, kwa utulivu.
ili mtu yule akwambie na akuone kuwa wewe mashallah fulani anaswali vizuri. Hii inakuwa ni shirki ndogo, na ndio jambo ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam analiogopea zaidi kwa umma wake kuliko anavyoogopa juu ya Masihi ad-Dajjal. Hadha alhadith rawahu Ahmad wa Ibn Majah wal Hakim wa sahahu al-Hakim wa hasanahu al-Albani. Hadithi hii amepokea Imamu Ahmad na Ibn Majah na Imamu al-Hakim, na amesahihisha al-Imamu al-Hakim na ameipa daraja la kuwa ni hadithi nzuri al-Imam Albani rahimahullahu ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tumeweza kutaja shirki kubwa na vile vile shirki ndogo, walakin fihi alfarqu baina ash-shirki al-akbar wal-asghar, kuna tofauti na ipo tofauti baina ya shirki kubwa na vile vile shirki ndogo. Ashirku al-akbar, shirki kubwa, yukhriju min al-milla, inamtoa mtu katika milla, yani inamtoa mtu ndani ya Uislamu. Washirku al-asghar, ama shirki ndogo, la yukhriju min al-milla, haimtoi mtu ndani ya milla za Uislamu, anakuwa anabaki kuwa ni Muislamu. Walakinahu kabiratun min kabairi dhunub, lakini tutambue ya kuwa hii shirki ndogo ni kubwa miongoni mwa madhambi makubwa. Wa huwa wasilatun ila shirki al-akbar, na hii shirki ndogo ni kiunganishi cha kuelekea kwenye shirki ambayo ni kubwa. Kwa hiyo la muhimu zaidi kwa Muislamu ni kuweza kujitenga na hii shirki ndogo, kwa sababu akiwa nayo huenda ikampelekea yeye kuelekea kwenye shirki ambayo ni kubwa. Vile vile tofauti kati ya shirki kubwa na shirki ndogo, ashirku al-akbar yuhbitu jamia al-a'mal, shirki kubwa inaharibu matendo yote. Mtu ukifanya shirki kubwa, basi ibada zako zote ulizowahi kutekeleza zinakuwa zinaharibika. Wa amma shirku al-asghar, ama shirki ambayo ni ndogo, idha kana riyaun au sum'a, ikiwa ni ria, yani kuonekana, unafanya kitu uonekane na watu ama usikike, fa innahu yuhbitu al-amal alladhi waqa'a fihi, hii shirki ndogo inakuwa inaharibu jambo ama tendo ambalo umelifanyia shirki tendo hilo. Mathalan, umeswali sunna hapa kwa ajili ya kuonekana na watu, moja kwa moja pale ile sunna tu ndio itaharibika, lakini yale mengine yote yanakuwa bado unayo. Vile vile tofauti kati ya shirki kubwa na shirki ndogo, ashirku al-akbar yahillu dama wal mal, shirki kubwa inahalalisha damu pamoja na mali, bikhilafi shirki al-asghar, kinyume na shirki ambayo ni ndogo, fa innahu la yahillu al-mala wala dam li'annahu la yukhriju fi al-islam. Kinyume na shirki ambayo ni ndogo, haihalalishi damu wala mali za mtu, lakini shirki ile pia haimtoi mtu ndani ya Uislamu wake. Ndugu zangu katika imani, hiyo shirki ambayo tumeweza kuielezea ndio kitu ambacho na cha kwanza kabisa ambacho kinamtoa mtu ndani ya Uislamu wake, na mtu pia aweza akamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala bila kujitambua na akatoka ndani ya Uislamu kwa jambo dogo tu ambalo mtu atalidharau. Mathalan, unakuta familia ni familia iliyochanganyika, kuna washirikina humo ndani, kuna na watu wengine tofauti, na wewe pia ni miongoni mwa familia ile. Kukawa kuna jambo la kimila linafanyika, mila ambazo ni za kishirikina, ukawa unaogopa kutengwa na familia, ukasema tu si mara moja tu. Kukawa kuna kafara pale inatolewa kwenye kaburi la babu, wewe ukaenda ukajiunga pale, ukishiriki tu moja kwa moja wewe unakuwa umejitoa ndani ya Uislamu bila wewe mwenyewe kujitambua. An-naqidhu thani, kichanguzi cha pili ama kiharibifu cha pili kinachoharibu Uislamu wa mtu, Man ja'ala bainahu wa baina Allahi wasa'id yad'uuhum wa yas'aluhum ash-shafa'a wa yatawakkalu alayhim hadha kafara ijma'an. Yule ambaye anajalia baina yake na baina Allah subhanahu wa ta'ala kitu cha katikati, na kitu kile cha katikati au vitu vile vya katikati anaviomba na anaviomba maombezi, yani vitu vile vimuombe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kuvitegemea vitu vile ambavyo ameviweka katikati baina yake na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu huyu anakuwa moja kwa moja amekufuru na ametoka ndani ya Uislamu. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, amesema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah Allah mrehemu, faman qala la budda min wasitatin baina Allahi wa baina khalqihi fa innahu yus'alu hadha ash-shakhs ma maqsuduhu bil wasita. Ikiwa mtu atasema hakuna budi kuweka kiunganishi au kitu cha katikati baina ya Allah subhanahu wa ta'ala na baina ya viumbe wake, mtu huyu hakuna budi aulizwe swali gani la kuulizwa? Ma maqsuduhu bilwasita, ni yapi makusudio yake? Anakusudia nini akisema kitu cha kiunganishi cha katikati baina ya waja na Mola wao? Majawabu akiwa ni moja kati ya haya mawili. Fa in kana almaqsud, ikiwa makusudio yake annahu la budda lana min wasitatin fi tablighi risala fima bainana wa baina Allah, fahadha sahihun wa hadhihi wasitatun la budda minha wa man ankaraha kafara. Ikiwa makusudio yake anakusudia kuwa hakuna budi kuwa na kitu cha katikati, kiunganishi baina ya Allah subhanahu wa ta'ala na baina ya waja wake katika kufikisha ujumbe wake Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake, basi jambo hili linakuwa ni sahihi, na kiunganishi hichi hakuna budi kiwepo, na atakayekikataa mtu huyo anakuwa amekufuru. Na kiunganishi hicho sio kingine bali ni mitume wake Allah subhanahu wa ta'ala. Mathalan, mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, yeye amekuwa kiunganishi baina yetu sisi na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ameshushiwa Qur'an, Qur'an ile akatufikishia sisi. Yoyote yule atakayekataa kwamba kiunganishi hichi hakipo na hakifai, basi mtu huyo anakuwa amemkataa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na moja kwa moja anakuwa amejitoa ndani ya gurudumu la Uislamu. Na ikiwa atasema mtu huyu kikusudio chake cha kusema kuwa kiunganishi wasitatun man athbataha faqad kafara, wa hiya an yuttakhadha wasitatun bainahu wa baina Allahi yad'uuhum wa yatlubu minhum ash-shafa'a wa yatawakkalu alayhim, hadhihi alwasitatu man athbataha kafara ijma'an li'annahu la wasitata bainana wa baina Allahi fi ibadatihi. Ikiwa mtu huyu anayesema hakuna budi kuwa na kiunganishi baina ya Allah na waja wake, na anakusudia kiunganishi hicho ni kila ambacho kinakuwa baina ya Allah na waja wake kiabudiwe kitu kile. Mathalan, watu wema, mtu anakuwa anamwabudu shekhe katika mashehe, anakusudia kuwa mtu yule anamfikishia malengo yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na anamuomba maombezi mtu yule amuombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa mtu yule hayupo na kashaondoka ndani ya ulimwengu. Mtu huyu moja kwa moja anakuwa amekufuru kwa mkusanyiko wa kauli za wanachuoni, kwa sababu la wasitata bainana wa baina Allahi fi ibadatihi, hakuna kitu cha katikati, hakuna kiunganishi baina yetu sisi waja na baina Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zake, hairuhusiwi.
Ukitaka kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja wewe muombe bila kuweka kitu chochote baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna baadhi ambao unakuta wanaweka moto, wanahakisha ubani, wakikusudia kuwa ule moshi unaowaka pale ndio ambao unaenda na dua ambao anaiomba. Hii pia inaitwa ni kitu kiunganishi, ndio ambao yote ambayo hayafai haya na viunganishi ambavyo havifai. Qala Allah Ta'ala, amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ud'uni astajib lakum, niombeni mimi nitawajibu maombi yenu. Na wala hakusema niombeni mimi kupitia mtu fulani au kupitia kitu fulani nitaweza kuwajibu, bali amesema moja kwa moja niombeni nitawajibu. Na vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'an, wa idha sa'alaka ibadi anni, na pindi pale watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, Mtume anaambiwa basi waambie fa inni qaribun, waambie kwamba mimi nipo karibu mno. Ujibu da'wata da'i idha da'an, najibu maombi ya yule mwenye kuniomba pindi anaponiomba. Falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kujalia baina yako wewe na baina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kiunganishi kile kinakuwa unakusudia kuwa kinakufikishia maombi yako unayoyaomba wewe. Ukifanya hivyo wewe moja kwa moja unakuwa unajitoa ndani ya Uislamu. Waqala Allah Subhanahu wa Ta'ala inkara lilmushrikin wayabuduna min duni Allahi ma la yadhurruhum wala yanfa'uhum wayaquluna haula'i shufa'auna 'inda Allah wayabuduna min duni Allah, na wanaabudu kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala ma la yadhurruhum, vitu ambavyo haviwadhuru, wala yanfa'uhum, wala haviwanufaishi. Wanaabudu kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala vitu ambavyo haviwadhuru, mathalan sanamu, maiti, kaburi, vitu vile unavyoabudu lakini havikudhuru na kitu chochote. Hupati na maradhi kupitia vitu vile, huumwi, huondokei na mali zako. Wala yanfa'uhum, wala hanufaishi. Unapoabudu vitu vile havikupi manufaa yoyote, havikupi riziki, havikupi afya, lakini unazidi kuviabudu. Lakini hawa wanapoviabudu vitu Allah wanasemaje? Wayaquluna, na wanasema haulai, hawa au hivi tunavyoviabudu, shufaauna inda Allah, ni viombezi vyetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hairuhusiwi ndugu zangu katika imani kufanya hivi. Qul, sema Muhammad, kuambia hawa, atunabbiuna Allah, je, mnampatia habari Allah na kumjuza Allah Subhanahu wa Ta'ala bima la ya'lamu fi samawati wal ard, kwa kile kitu ambacho mnadhani kuwa hakitambui katika mbingu na ardhi. Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun, ametakasika Allah Subhanahu wa ta'ala kutokana na yale mambo wanayomshirikisha nayo Allah Subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, jambo hili la kuweka kiunganishi baina ya Allah na baina ya waja wake, Allah amekiita kuwa ni shirki na ameitakasa nafsi yake kutokana na jambo hilo, kwamba hahusiki kabisa na jambo hilo, na ukimuomba basi umuombe yeye direct bila kuweka kiunganishi chochote kile unachokijua wewe mwenyewe. Ndugu zangu katika imani, wa hadha huwa halu ubadu al-amwat al-an, na hii ndio hali ya wale wanaoabudu maiti zama zetu hizi. Yattakhiduna al-awliyaa as-salihina wasaita inda Allahi yadhbahuna au yudhabbihuna lahum inda quburihim wa yunadhiruna lahum wa yastaghithuna bihim wa yad'unahum min dunillah. Washirikina wa sasa ambao wanaabudu makaburi na vitu vinginevyo, wanafanya wale vipenzi wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wanawafanya wale watu wema ambao wanajulikana kuwa ni watu wema, mathalan maswahaba na matabi'in na wengineo, pamoja na mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Wasaita bainahum wa baina Allah, wanafanya watu hawa kuwa ni viunganishi, ni vitu vya katikati baina yao na baina Allah subhanahu wa ta'ala. Unakuta mtu anaabudu Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, anakusudia kuwa Mtume ndio amfikishie maombi yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ama anamuomba Abu Bakar au Ali radhiallahu anhum, anawaomba watu hawa na kusudia kuwa watu wale atawafikishia au atamfikishia maombi yake ambayo ameweza kuyaomba. Na vile vile wanachinja kwa ajili ya watu hao, yani makaburi yale, wanaenda kwenye makaburi yao wanachinja, na vile vile wanaweka nadhiri, na vile vile wanataka misaada pale. Mathalan, mtu anaenda kwenye kaburi la babu yake, anaanza kusema, babu, nimekuja, sijui nimepatwa na hili na hili, sijui nimepatwa na kadha na kadha, naomba unisaidie. Bila huu, ndugu zangu katika imani, ni upotofu mkubwa. Na mtu akiwa anafanya hivyo, hata kama anaitwa Muhammad, mtu huyo anakuwa moja kwa moja ametoka ndani ya Uislamu na anakuwa amemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yule aliyekuwa pale ndani ya kaburi hawezi kumsaidia. Ni sawa unaambiwa unamwomba maiti damu. Yule pale aliyekuwa ndani ya kaburi anahitaji msaada wako, anakuhitaji wewe umuombee. Wengine unakuta ni vijana kabisa, mzazi wake amefariki huko kaburini, anaenda kule kaburini, anaanza kumwambia baba, nimekuja. Baba yako pale anahitaji dua yako wewe iweze kumsaidia. Sasa unaenda kumuomba hali yako iko ndani ya kaburi, kama sio ujinga nini? Unakuwa sawa sawa unaongea na jiwe ambalo haliwezi kufanya kitu chochote kile. Na Afrika wengine unakuta kuna ukame umetokea, mvua hazinyeshi, jua kali, mazao yanakufa, wanaenda kuomba mvua kwenye mizimu, kwenye makaburi, wanasema wazee wamechukia, hatujawafanyia nini. Wanaenda kule wanafanya yao, wakusudia kuwa wakifanya vile Allah, yani watapata mvua. Na mvua kweli unakuta zinanyesha, zitanyesha, wakiona kuwa mvua zimenyesha, bali ndio wamepata bahati wazee wao. Hapana, bali ni Allah subhanahu wa ta'ala ameweza kushusha mvua, na sio vile vitu ambavyo wameweza kuviomba. Na vile vile idha qila lahum, pindi wanapoambiwa watu hao wanaofanya mambo haya, hadha shirkun, hii ni shirki, qalu, wanasema haulai, hawa wasaitun bainana wa baina Allah, hawa ni viunganishi baina yetu sisi na baina yake Allah subhanahu wa ta'ala. Nahnu la na'taqidu annahum yakhluquna, sisi tunawaabudu lakini hatuitakidi ya kuwa watu hawa wanaumba, kwamba wao ndio wameumba mbingu na ardhi, bali pia wao hawamsaidii Allah subhanahu wa ta'ala kuruzuku. Wa innama ittakhadnahum wasaita bainana wa baina Allahi yuballighuna Allaha hawaijina, lakini sisi tumewafanya watu hawa ni viunganishi baina yetu sisi na baina Allah subhanahu wa ta'ala, ili watufikishie sisi haja zetu, matatizo yetu wayafikishe kwa Allah, kwa sababu wao wako karibu zaidi. Unakuta kuna wale ambao wanamuomba Abdul Qadir Jailan na wengineo, unakuta wana la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah Abdul Qadir Shalillah na maneno mengine mengi. Aliyakuwa Abdul Qadir tayari hayupo duniani, wanamuomba yule akiitakidi ya kuwa mtu yule yupo karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile mtu yule akimuomba atawafikishia matatizo yao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'an, walladhina ittakhadhu min dunihi awliya, na wale watu ambao wamefanya kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala kuwa vipenzi, wamewafanya watu wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa vipenzi vyao, na wanafanya watu wale kuwa ndio miungu yao. Wanasema ma na'buduhum, hatuwaabudu hawa, Illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, isipokuwa tunawaabudu ili watukurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala ukaribu zaidi. Inna Allaha yahkumu bainahum, hakika Allah subhanahu wa ta'ala atahukumu baina yao, fima hum fihi yakhtalifun, katika mambo ambayo wanakhtalifiana. Inna Allaha la yahdi man huwa kadhibun kaffar, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hamuongozi yoyote yule ambaye ni muongo tena kafiri. Fasummiya fi'luhum hadha kadhiban wa kufra, Allah subhanahu wa ta'ala akaita jambo lao hili walilolifanya na kitendo chao hichi walichokifanya kwamba kuweka kiunganishi baina yao na Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni uongo, vile vile ni ukafiri. Ndugu zangu katika imani, hivi ni vitenguzi viwili vya Uislamu ambao ni ashirku billahi au ashirku fi ibadati llah, kufanya shirki katika ibada zake Allah subhanahu wa ta'ala, na cha pili ja'alu bainaka wa baina Allahi wasita, kujalia baina yako na baina Allah subhanahu wa ta'ala kiunganishi. Ndugu zangu katika imani, nukta ya mwisho nitakayoweza kuigusia kwa ufupi kabisa, kuna atawassul au kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hapa kwenye kujikurubisha watu wengi tunakuta tumeingia chaka. Tunajikurubisha kwa lipi? Tutambue kuwa huku kujikurubisha ama atawassul yanqasimu ila qisman, inagawanyika katika vigawanyiko vikuu viwili. Al-awwal, kigawanyiko cha kwanza kabisa, at-tawassul ash-shar'i, tawassul au kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kulikokubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kulikowekewa sheria na Allah vile vile na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Na unajikurubisha kwa lipi? Mathalan, unajikurubisha at-tawassul ila Allah subhanahu wa ta'ala biasma'ihi wa sifatihi, kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia majina yake mazuri na vile vile kupitia sifa zake zilizokuwa njema. Mathalan, Muislamu aseme Allahumma inni as'aluka biannaka anta arrahmanur rahim an taghfirni, e Mola wangu, hakika yangu mimi ninakuomba wewe kwa sababu yako wewe ni Arrahman, mwingi wa rehma, Arrahim, mwingi wa huruma, antaghfirni, uweze kunisamehe. Ukiwa unafanya hivi, unaweza ukajikurubisha kwa haya, kuna hizi sifa ambazo ni sifa kuu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama unaweza ukajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala bil a'mali salihah, kwa matendo yaliyokuwa mema, ka an yaqula da'i, kama vile aseme muombaji anayemwomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma biimani bik wa mahabbati lak wa ittiba'i li rasulika ighfirli, ewe Mola wangu, kwa kukuamini wewe, kwa imani yangu kwako wewe na mapenzi yangu kwako wewe na kumfuata kwangu mtume wako. Haya ni matendo mema yote, kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, kumwamini, kumfuata mtume sallallahu alayhi wasallam, ukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia matendo yako hayo, ighfirli, nisamehe. Basi hakuna shaka juu ya hilo, na Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe kwa ridhaa zake. Na vile vile mtu anaweza akafanya tawassul biduai almuslimi salih, kwa dua ya Muislamu aliyekuwa mwema, au rajuli salih, au mtu ambaye ni mwema. Lakini sio kama inavyofanywa sasa hivi, watu wanaenda kuomba kwa watu waovu, kuombewa dua kwa watu waovu, watu wazushi, watu wa bid'a na wengine wengi. Ka an yaqa almuslimu fi dhiqin shadid, kama vile mtu Muislamu akiingia kwenye shida kubwa ambayo inamsumbua, fayadhhabu ila muslimin ma'rufin bisalah wattaqwa, Fayatlubu minhu an yad'uwa lahu rabbuhu, akaenda kwa Muislamu yule ambaye ni maarufu kwamba ni mtu mwema na vile vile ni mcha Mungu, akamtaka Muislamu yule amuombee kwa Mola wake. Ukaenda kwa mtu ambaye ni maarufu au unamtambua kwamba mtu huyu anamcha sana Allah Subhanahu wa Ta'ala na ni mtu mwema, ukaenda kumwambia, bwana, ndugu yangu, mimi nimepatwa na jambo hili na hili na hili, basi nakuomba uniombee kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile ndugu zangu katika imani, kigawanyiko cha tawassul cha mwisho kabisa, at-tawassul al-bid'i au al-mamnu', kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kulikokatazwa au kulikozushwa, nako ni kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sehemu ya dua unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mfano wa hivyo ni mtu kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia utukufu wa mtu fulani, ama kupitia utukufu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na heshima yake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukawa unaomba kupitia jambo lile. Huku ndo ambako hakufai ndugu zanguni katika imani. Na yote haya mtu akiyafanya, tuliweza kuyataja, mtu moja kwa moja anakuwa anauharibu Uislamu wake, na akifa katika hali hiyo, moja kwa moja mtu huyo anakuwa anaenda kudumu katika moto wa Jahannam, na Allah Subhanahu wa Ta'ala hatomsamehe kutokana na dhambi yake hiyo. Ndugu zangu katika imani, kutokana na wakati, mimi nitaishia katika nukta hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala namuomba atujalie tuwe miongoni mwa watu ambao ni wenye kusikiza maneno na vile vile kuweza kuyafanyia kazi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu, tunamalizia mada ya mwisho.